Historia ina kawaida ya kujirudia, hususan kwa wale watu ambao wamekuwa ni tishio kwa maslahi ya watu wa Magharibi. Na miongoni mwa watu hao ni Captain Ibrahim Traore. Watatumia kila njia kutaka kumshusha. Na hili linatukumbusha Field Marshal Mwamba Fidel Castro, majaribio 638 ya kutaka kuuawa, na jaribio mojawapo walimnunua dada yake ili amuue, lakini ilishindikana. Imagine ndugu yako mliyenyonya ziwa moja, mmezaliwa pamoja, mmecheza pamoja, mnajua machungu, mnajua kila uchungu wa maisha mliyoyapitia, lakini ndugu yako ananunuliwa ili akusaliti. Liliwahi kutokea kwa Fidel Castro miongoni mwa majaribio 638 ya kutaka kumuua Fidel Castro. Hili pia limetokea ndani ya taifa la Burkina Faso kwa mwamba Ibrahim Traore. Alimwangalia kaka yake machoni wakati TV iko live mbele ya taifa zima likiwa linashuhudia, na akamwambia, waambie ulichokifanya sasa hivi, waambie tafadhali. Watazamaji huko Burkina Faso wakapigwa na butwa, sio tu ndani ya Burkina Faso, lakini na mataifa ya jirani walikuwa wanafuatilia. Na kaka yake Ibrahim Traore hakuongea chochote, na Traore akazama mfukoni akatoa barua yenye alama ya intelijensia ya Ufaransa na akamwambia, hebu isome. Lakini kaka yake hakuweza kuongea chochote. Sasa kumbuka, kabla hajawa kapteni, kabla hajawa rais, alikuwa na ndugu kaka yake kabisa waliyezaliwa pamoja kwa jina la Malik. Walilelewa pamoja, wakakuwa pamoja, baba yao akiwa ni mwalimu wa shule na mama akiwa ni nesi. Na Malik ambaye amemzidi Traore miaka 6, mwanzo alikuwa ni mlinzi wake. Ni mtu aliyemfuta machozi Ibrahim Traore pale alipokuwa analia kwa kuonewa na watoto wenzake. Alimpa chakula wakati ambapo kulikuwa na upungufu wa chakula. Nyuma kule ungemuuliza Traore ni mtu gani anayemwamini zaidi duniani, jibu lingekuwa ni rahisi sana, kaka yangu Malik. Lakini muda unabadilisha kila kitu. Wakiendelea kukua wakatawanyika. Ibrahim akajiunga na mafunzo ya kijeshi akiwa yuko serious na matamanio ya hali ya juu ambayo yalipelekea shauku yake ya kutaka kulilinda taifa la Burkina Faso. Akapanda vyeo huko jeshini, sio tu kwa sababu ni wajibu kumpandisha vyeo, lakini ni kwa sababu ya kusudi lililokuwa ndani yake. Aliona taifa la Burkina Faso namna linavyovuja damu, dhahabu zake zikiibiwa na watu wake wakinyamazishwa, wengine wakiuawa, utu wao ukiuzwa na vibaraka wakipokea pesa kutoka kwa Wafaransa kuwauza raia wao, na akaapa kulibadilisha hilo. Lakini kwa upande wa pili, kaka yake Maliki, yeye alielekea kwenye biashara. Alikuwa na kipawa cha biashara, alikuwa anaweza akafanya mikataba, akaongea na mtu yeyote, tajiri yeyote, na mambo yakakaa sawa. Lakini wakati ambapo Traore alichukua madaraka mwaka 2022, basi hapo kila kitu kikawa kimebadilika. Watu walimuita huyu ni tumaini letu. Vijana wakaacha kuwa waoga wasiotishika tena. Alikataa kutawaliwa na Ufaransa, akaondoa ushirikiano wa kijeshi na Mfaransa, akaahidi kuirejesha nchi kwa watu wake. Lakini katika haya yote pembeni yake akiwepo Malik kaka yake. Kwenye umma alimsapoti Ibrahim akihudhuria vikao na mikutano, huku akipiga picha na mabalozi kutoka nchi mbalimbali, akiwataka pia waiheshimu Burkina Faso na waheshimu uhuru wa watu wa Burkina Faso. Ukiwaangalia kwenye runinga walikuwa wako pamoja, lakini kuna kitu kilikuwa kimeshabadilika. Na sasa akaanza kutoa ushauri wa kisiasa, akaanza kuita wawekezaji kutoka nje waje wawekeze Burkina Faso, akiongelea usawa wa masuala ya kidiplomasia, Akaanza kumshawishi polepole Traore aanze kulegeza misimamo yake, kuwalegezea Wafaransa ili waweze kupata huduma kama vile za maji na kadhalika. Mwanzo Traore alisikiliza kwa sababu alikuwa ni Maliki, kaka yake, damu yake, lakini baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo, akaanza kuhisi kitu cha tofauti. Maamuzi mengi ya jeshi yakawa yanapitishwa hata kabla maamuzi kutoka kwa kiongozi mkuu hayajatolewa. Mikataba ambayo rais alikuwa hajaijadili tayari mingine ikawa imeshasainiwa. Lakini mienendo ya ulinzi pia ikawa inaingiliwa. Utafanyaje? Ni kakake na rais huyu. Safari za kusafirisha madini zikawa zinavuja. Je, ilikuwa bahati mbaya au kuna mtu yuko karibu hapo akiangalia na kufuatilia kwa ukaribu? Rais Ibrahim Traore hakutaka kuamini kwa majibu ya uchunguzi yaliyokuja. Hata hivyo, ikabidi ajihakikishie kwanza. Akaweka uangalifu mkubwa sana kwenye ulinzi wake na akabadilisha baadhi ya ruti zake. Akaanza kuyasogeza mambo mengi karibu naye kwa karibu zaidi, mengine hata kutoka kwa Maliki, maana wasiwasi umeshapandwa tayari na ukweli uko karibu kujidhihirisha. Na ukweli huo ulianza polepole kwenye giza huku ukielekea kwenye nuru. Siku moja Ibrahim Traore akiwa amekaa mwenyewe kwenye chumba chake cha mikakati ya vita, chumba kile kile ambacho mipango ya vita ilikuwa inapangwa na chumba hicho hicho ambacho maamuzi mengi ambayo yamefanya Burkina Faso iko salama yalifanyika hapo. Na jioni hiyo washauri wake walikuwa wameondoka, milango imefungwa, folda likaletwa mezani kwake, halina alama yoyote wala lebo yoyote, ila likafikishwa kwake kwa siri, na waliolileta ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Ndani kuna kurasa 4 likiwa na muhuri wa Ufaransa ambayo ni French External Intelligence Agency. Hapakuandikwa jina lolote, lakini lugha ilikuwa inaeleweka, iko wazi kabisa, kwa sababu kuna mwewe ambaye amekuwa akiwalisha taarifa Wafaransa kutokana na huu uongozi mpya. Wafaransa walijua kila kitu. Mazungumzo ya siri kuhusu kuvunja mikataba na Wafaransa, majeshi yanayokuja kutoka Urusi ndani ya Burkina Faso, na safari za kusafirisha dhahabu ambazo zilikuwa ni siri kabisa katikati ya mwezi wa 4, kwa sababu taarifa hizi rais mwenyewe hajawahi kuzitamka popote isipokuwa watu wachache sana anaowaamini. Na namba ama idadi ya watu hao ni watu watatu tu, na miongoni mwao akiwemo Maliki. Mikono ya Traore ikatetemeka, sio kwa sababu ya hofu, ni kwa sababu alikuwa anaugulia moyoni. Hakumwambia yeyote kuhusiana na haya, hata majenero wake aliwaficha. Alitaka kuwa na umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo akaanza kumwangalia Maliki kwenye chakula cha jioni, akimwangalia anavyokula, anavyotabasamu na ucheshi wake. Maliki alikuwa ni yule yule, hana tatizo usoni kwake. Lakini nyufa zikaanza kuonekana. Wakati wa mkutano na kabineti yake, Traore akaleta mpango ambao ni mpango wa uongo, ameupanga lakini ni mpango wa udanganyifu. A decoy gold shipment. Yaani ilikuwa ni mpango wa uongo wa usafirishaji wa dhahabu ambao umepangiliwa kuondoka kupitia Faran Guma. Ni Traore tu na watu wachache waliokuwa wameupanga huu mpango. Siku mbili baadaye, drones za Wafaransa zikaanza kuruka katika hilo eneo ambalo walisema dhahabu zitapitia huko. Hapa Traore akajua mambo yameharibika, akajua taarifa zinavuja kutokea ndani. Lakini hata hivyo hakufanya haraka, akahitaji ushahidi zaidi. Hivyo akaweka mpango wa ufuatiliaji ambao ni mpango wa uongo lakini wa kimya kimya. Simu ya Maliki ikaanza kufuatiliwa na akaunti zake zikaanza kufuatiliwa pia, na alama zake za vidole wakaanza kuzifuatilia, na baadaye kila kitu kikawa kiko sawa. Barua pepe za siri ambazo ni ngumu kuzifuatilia zikawa zimepatikana kwenye seva huko Marseilles. Malipo kutoka maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi ya Senegal na Dubai. Mazungumzo kuhusu akili mbaya ya Ibrahim Traore.
Kuwa anasababisha kutokuwa na amani katika taifa la Burkina Faso. Na kipande cha mwisho ni sauti iliyorekodiwa ya Maliki akiongea Kifaransa, sauti yake ikiwa chini, akisema huyu kijana mshawasha unamsumbua sana, yaani yeye anaendaenda tu hata hajui masuala ya kidiplomasia yakoje yakoje. Sasa kumpata lazima tuwe na umakini wa hali ya juu sana. Huo ukawa ni ushahidi umekamilika, usaliti ulikuwa upo wa kweli, na Traore hakupiga kelele, hakukurupuka na wala hakulia. Kumbuka ndugu yake huyu, na la zaidi, wala hakuongea chochote. Alikaa kwenye kile chumba mwenyewe, na awamu hii sio kama rais, ila kama ndugu yake wa damu, kaka yake ambaye alikuwa ni mlinzi wake na mshauri wake, lakini kwa sasa amegeuka kuwa ni tishio kubwa sana kwake. Majenero wake wakamwambia labda tumkamate polepole, kwa sababu swala hili halitakiwi liende kwenye umma, kwa sababu huyu ni ndugu yako. Na Traore akajibu, hii haikuwa kuhusiana na haki, ilikuwa ni kuhusu ukweli. Watu waliokuwa wamemtegemea yeye kama sehemu ya mpango wa kukamilisha ndoto zake, lakini kama pia sehemu ya haki ya utu wetu, na hili kama likifichwa atakuja kuwa kama wale waliotangulia. Hivyo akapanga kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kwa mtu yeyote kukifikiri, kuita waandishi wa habari. Hakuna kuficha habari, hakuna kuediti, na Maliki ndugu yangu atakuwa pale pembeni kama siku zote ambavyo amekuwa pamoja na mimi. Isipokuwa kwa awamu hii kuna mtu mmoja amejua kile ambacho mwingine alikuwa anafanya, na ulimwengu pia utaenda kujua haraka. Tarehe 10 mwezi wa 4 katika mji wa Ouagadougou, basi hali ya hewa ilikuwa ya utulivu kweli kweli, walinzi wakiwa wameizunguka ikulu na katika ukumbi wa kutolea habari. Waandishi wa habari, wanadiplomasia na maofisa mbalimbali wa kijeshi wote walikuwa wako pale wakitegemea hotuba inayoendana na uhuru wa Burkina Faso au mipango ya kuifanya Burkina Faso iendelee kuwa huru. Lakini hakuna aliyejiandaa kwa kile ambacho kilikuwa kinaenda kuumbuliwa. Saa 4:07 asubuhi Traore akasimama, lakini wakati huo alikuwa hana tabasamu usoni kama kawaida yake. Macho yake yalikuwa yamejaa ukungu kama mtu mwenye majonzi, si kawaida yake, akiwa amevaa gwanda za kijeshi, lakini vyeo vyake hajaviweka. Ni moyo wake tu na hicho alichokibeba moyoni. Na mtu wa pili aliyemsogelea alikuwa ni Maliki. Amevaa suti yake nzuri, kiatu kimepigwa dawa kwa umaridadi wa hali ya juu, yupo kawaida kama siku zote, na mbele ya kamera ilionekana kama huu ni umoja wa wanandugu, ndugu walioungana katika utawala, hususan kulitoa taifa la Burkina Faso kwenye utumwa. Lakini mpaka wakati huu Traore alikuwa hamwangalii usoni, akaelekeza macho yake moja kwa moja kwenye kamera. Watu wa Burkina Faso, akaanza kuongea, ninachoenda kukiongea sio kitu rahisi, lakini ukweli sio mrahisi wala mwepesi. Kwa miezi kadhaa adui wamejaribu kutuzima, wamejaribu kutununua ili watutawanye na kutuvamia, lakini leo lazima niufunue ukweli unaouma. Mmoja wa maadui hao amekuwa ni mtu anayesimama pembeni yangu. Pale ukumbini watu wakaanza kunong'ona, lakini wakati huo uso wa Maliki tabasamu likapotea. Akaendelea, usaliti kutoka nje huo tunautegemea, lakini usaliti kutoka ndani, tena kwenye familia. Traore akasita kuendelea kuongea, huku akimeza mate, na wakati huu sauti yake ikiwa ni ya kutetemeka. Hii siyo tu ya kumuuza mtu mmoja, ila ni kuliuza taifa zima. Na akamgeukia ndugu yake Maliki, akamwambia Maliki. Na kwa mara ya kwanza Maliki akaacha kumwangalia Traore uso kwa uso, akigonganisha macho yake na Ibrahim. Ninaenda kukupa nafasi ya kuongea tena, ujiongelee mwenyewe, waambie umefanya nini. Macho yote akamgeukia Malik na hakuongea. Kamera zikamzoom, koo lake linacheza lakini maneno hayatoki, mikono yake ikitoa jasho jembamba, na Traore akawa anasubiri. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa folda, akasema hii, huku akifungua kurasa za lile folda polepole. Kuna ushahidi uliokamatwa na watu wetu wa intelijensia, timu yetu ya usalama.
Kuna mawasiliano ya moja kwa moja na maajenti wa Ufaransa ambao hawajulikani na mtu wa ndani ya serikali yetu. Na codename ya majina haya ni Falcon, yaani kipanga au mwewe. Hawa maajenti wa Ufaransa wanapenyezewa taarifa zetu za siri, mipango ya jeshi, usafirishwaji wa dhahabu, mazungumzo ya siri. Haya yote ni kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya ahadi hewa, na ahadi zenyewe ni za kukupa wewe uongozi wakati ambapo Ufaransa watakuwa wameshaichukua hii nchi. Na akafungua ukurasa wa mwisho, saini ni ya Maliki, tena na jina chini ni Malik Traore. Watu wakiwa wanashangaa kinachoendelea, Maliki akasogea mbele huku akitetemeka. Nilifanya kile nilichokuwa naona ni bora. Traore akauliza, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu au kwa ajili ya Ufaransa? Kwa ajili ya hatima yetu au kwa ajili ya mfuko wako? Maliki akasema, nilikuwa najaribu kukulinda kwa sababu walisema wanakujia na lazima watakuua, na wewe wangekuua labda Traore akasema, wewe ni ndugu yangu, ulimbeba mtoto wangu, ulimpigia mama yetu na ulimwambia unajivunia sana kuwa na mimi. Kumbe muda huu wote ulikuwa unaniuza. Huku machozi yakiwa yanamlengalenga kwenye macho yake. Maliki akafungua mdomo wake ili aongee, lakini rais akainua mkono wake. Imetosha. Akawageukia askari akamwambia, mchukueni. Wakamchukua polepole na kwa heshima, sio kwa kumlazimisha au kama kumwadhibu. Si kama kumwadhibu mhalifu, bali ni kama kumzika mpendwa wao. Na Maliki hakukataa, ila tu aliinamisha kichwa chake. Walipokuwa wakimtoa nje, akageuka akimwangalia mdogo wake Ibrahim, lakini Ibrahim hakumwangalia usoni. Yeye aliwaangalia watu na sauti yake akaiweka sawa, wakati huu akiwa jasiri. Hatutapiga magoti, sio kwa Ufaransa, sio kwa hofu na sio kwa wasaliti. Hatutafanya hivyo kamwe, na haturudi nyuma. Taifa likabaki linashangaa, inakuwaje ndugu anaweza kumuuza ndugu yake huku akidanganya kuwa alikuwa anamlinda asiuawe. Na wakati huo Traore hakuenda ikulu, ila alienda nyumbani kwao walikokulia, akikaa mahali ambapo walikuwa wanacheza wakiwa wadogo, wakiwa wanafukuzana. Alikaa mpaka usiku wa manane, mbalamwezi katoka, huku akikumbuka mambo mazuri na mambo mabaya ambayo walikuwa wanashare pamoja. Alafu kwa sasa yamepotea. Anakumbuka aliambiwa apindishe stori kwa sababu huyu ni ndugu yake, lakini alikataa na aliwaambia majenero wake, acha ukweli usimame, dunia ijue, hata kama ukweli huo unauma. Na siku zilizofuata watu hawakupoteza imani naye, ila waliendelea kumwamini zaidi. Si kwa sababu kiongozi wao ni mwema kama malaika, ila ni kwa sababu alichagua ukweli dhidi ya starehe, haki dhidi ya ubwana mkubwa, kanuni dhidi ya umwagikaji wa damu. Na ndugu yake Maliki hakuhukumiwa hadharani, isipokuwa aliwekwa kwenye nyumba ambayo ina ulinzi, ambayo inajulikana kama safe house, na ilikuwa ni nje kabisa ya Ouagadougou. Hakukuwa na maonyesho yoyote isipokuwa kimya kimya tu. Na mdogo wake Ibrahimu ambaye ni rais hakuongea naye tena, isipokuwa yeye aliongea na raia wa Burkina Faso, huku akitembelea shule mbalimbali, akisikiliza mambo madogo madogo. Alitembelea masokoni akisikiliza vilio vya wafanyabiashara na ndoto za watoto. Na wakati huo uso wake ukiwa na huzuni, si kwa sababu anaongoza sasa taifa peke yake, isipokuwa anaongoza akiwa ana maumivu moyoni. Mojawapo ya ziara zake akiwa na wanafunzi akasema, adui huwa hatoki tu nje ya taifa letu, hapana, ni hofu tunayoibeba ndani yetu. Ukimya tunaochagua ndio ukweli tunaoficha kulinda ambao haukutakiwa kulindwa. Burkina Faso ikaendelea, na Traore hakuchukulia ule usaliti kama ni mzigo kuubeba, ila alichukulia kama ni unamkumbusha yeye ni nani, kwa sababu alijua uongozi sio starehe, ni kujitoa muhanga, ni sacrifice. Na wakati mwingine kulilinda taifa lako inatakiwa kwanza ujikane mwenyewe. Hii pia ni mojawapo ya jaribio la kutaka kumwondoa kwa kumtumia ndugu yake, kaka yake wa damu, kama jinsi ambavyo walimtumiaga dada yake Fidel Castro ambaye alipewa pesa nyingi amuue kaka yake na mwisho wa siku akakimbilia Marekani. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Burkina Faso, Mungu mlinde Ibrahim Traore na kila jaribio lolote la kutaka kumuua na kumpindua. Amen.